Maandalizi yetu mpaka sasa hivi ni kama tu yameshakamilika 100%. Tushamaliza maandalizi. Hivi sasa hivi kilichobaki ni kufikiria kuhusu mchezo, ambao mchezo wenyewe tunafikiria kesho, sio? Kwa hiyo hakuna ambacho tunawaza kuhusu kujiandaa. Tushajiandaa, tuko well focused. Kesho tunaingia uwanjani kwa ajili ya kupambana kushinda mechi.
Katika ardhi hii ya Arusha, Coastal Union ilicheza fainali hapa dhidi ya Yanga Afrika. Unaiona tiketi ya kwenda fainali ikijirudia tena?
Ni jambo ambalo tumeplan kulifanya. Unajua sisi kucheza michezo mikubwa kama hii ni jambo la kawaida sana. Tumezoea hizi historical games, si ndio? Tumezoea hizi historical moment, ni jambo la kawaida kwa Coast. Kwa hivyo kesho tutaingia uwanjani, approach yetu, game plan, kila kitu tulichojiandaa ni kwa ajili ya kushinda mchezo na kwenda fainali. Mimi binafsi sina hofu, labda kama wewe una hofu, lakini pia nikutoe hofu wewe na wenzako.
Mimi. Mimi sasa.
Wewe Msemaji wa mishale.
Naingiaje semaji?
Si ndio? Mimi nafupishaga, sitaki kuumiza kichwa. Nasema Betha msemaji wa mishale. Si ndio? Usiwe na hofu. Kesho sisi tunajiandaa ama tutaingia kwenye mchezo kesho kwa ajili ya kuingia fainali. That's all.
Lakini semaji, unahisi utakuwa ni mchezo namna gani? Kwa sababu ukimtazama Simba katika mashindano haya tangu msimu wa 21 22 mpaka sasa hajafanikiwa kucheza fainali ya kombe hili. Pengine unahisi utakuwa ni mchezo namna gani, lakini pia pressure ikoje?
Of course mchezo ni mgumu kulingana na mpinzani tunayokutana naye. Simba sio mwepesi kwa kiwango hicho. Quality players wa kutosha, benchi la ufundi lenye ubora mkubwa, ni timu ambayo ni ngumu kuikabili. Sawa sawa. Kwa hiyo tunajua mpinzani tunayokutana naye, aina ya mechi ambayo tunakwenda kucheza kesho. Muhimu ni kwamba pale ambapo yeye ana madhaifu ndio sisi tunatakiwa tujiwe nafasi ya kufanya vizuri. Kwa sababu hamna timu iliyokamilika 100% duniani, haipo. Hata wewe uanze timu yako leo iitwe Betha FC, haitakamilika, itakuwa ina mistake tu, na hapo kwenye mistake ndio mpinzani atakuadhibu, sio? Kwa hiyo tuko fit, mechi ni ngumu na sisi tutawapa mechi ngumu, lakini watu watarajie burudani ya kutosha kwetu sisi na matokeo ambayo yatakuwa ya ushindi.
Imetengenezwa picha nje nasema kwamba Coastal Union hawezi kujitetea ama hawezi kupata alama mbele ya Simba, ni kweli?
Imetengenezwa picha. Endelee kutengeneza. Ngoja nikupe story moja kabla sijakujibu hili. Jana nilikuwa napita pita kambini mle ndani. Nikapishana, nikaingia kwenye chumba cha Ulimwengu. Nikamkuta Thomas analia sana.
Analia.
Sana.
Analia nini?
Ogopa mtu mzima, mchezaji mwenye experience kama Ulimwengu analia machozi. Baba anatetemeka hivi. Muza kaka unalia nini?
Ndio.
Ambia ndugu yangu nimemiss sana kubeba kombe. Ah, ndo ulie.
Mimi sinyanyua kwa hapa.
Ndo ulie. Akamwambia mbona hii nusu finali kaka hii? Hii tunaenda finali tunabeba kombe, nimemiss ya mambo.
Analitaka kombe.
Si ndio?
Ndio mentality ya wachezaji.
Analia. Kwa hiyo jana mazoezini anamwaita wenzake anawaambia sisi tunachukua. Analia mwanaume, una sura imemjaa hivi. Hata leo kumwangalia pale macho amevimba. Ni hivyo kamera iko mbali tu, macho amevimba hivi. Alikuwa analia jana mwanaume.
Wachezaji wanalitaka ile kombe.
Vibaya mno. Sasa imagine mchezaji kama Thomas Ulimwengu na experience yake ana hiyo mentality. Hao wengine watakuwaje? Yaani kwa fikra ndogo hao wengine watakuwaje?
Wamekasirika yani.
Vibaya sana.
Wamechukia.
Kambini sasa tucheki. Kambini.
Amchekeshi.
Mimi nacheka na wewe nikikutana hivi nitapiga story tutacheka. Kambini sasa tucheki wote. Minuno tu.
Minuno.
Mpaka kesho baada ya mechi kambini.
Nataka huyo Simba.
Ha. Kife kife hivi tu kambini.
Kwani mtaweza kwa ukuta?
Salamu zenyewe hazitoki vizuri hivi. Kila mtu ana focus.
Minuno.
Taka mechi.
Sawa semaji, lakini kwa ukuta ule wa Simba.
Ukuta wetu unaujua? Pale na mtoto mmoja anaitwa Ali Ayubu. Jina lake lingine nickname anaitwa Zonzi. Huyo mazoezini, mazoezi hata mechi muangalie kesho mpaka ashikwe. Dakika 90 pepe. Kapteni ndo anatumwaga mshike Zonzi, mpaka kamshike baba basi, baba basi, baba inatosha basi. Mwisho. Usiendelee hapo. Refa akamaliza ule pale. Ah, refa kweli hapo. Oh, dressing room. Pale nyuma tunaye Abdallah Dennis Michael Viva technician. Kuna Lucian Kilua. Sisi kama tunamuita Samuel Umtiti.
Lakini semaji, ulishawahi kumfananisha hapa mchezaji ni zaidi ya Pacome hapa.
Sasa kwani uongo?
Yule Fini yule.
Of course hayuko tena kwetu, alienda Dodoma, lakini mchezaji mwenye uwezo mzuri. Ila kwa hao waliopo kwa mchezo wa kesho, sioni kama kuna hiyo hofu ya sisi kupata kwa sababu ya aina ya kosa ambacho Simba wanacho. Sioni hiyo hofu na wala hatutaki kuwa nayo.
Sawa. La mwisho, zungumza na mashabiki ambao pengine wanatamani kuiona Coastal Union ikipata tiketi ya kucheza fainali.
Nawaomba sana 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 kesho waje kwa wingi. Kule Tanga kuna basi kama tatu hivi.
Zinakuja.
Hizo sio zinafikiriwa. Zimeshapatikana.
Aya.
Sio, unaelewa? Zimeshapatikana.
Lakini wameniomba nivute muda kidogo waondoke jioni ili kwa ajili ya kukamilisha nyingine kama mbili hivi. Kwa hiyo sisi na sisi watu wetu watakuwepo hapa.
Kuna msafara kabisa.
Ile oya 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 kesho inapigwa hapa vile vile. Nikwambia sio kinyonge unielewe. Kife kife. Kuanzia refa anaanza pia mpaka ya mwisho ile ya tatu. Pia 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 pia. Ndio kweli.
Basi kila la heri.
Shukrani sana.